Ni Dalali Bango. Leo tuko maeneo ya Kibada hapa Kigamboni Kibada. Tuko kwenye hizi nyumba, nyumba tatu zote ni mpya na mbili kati yake ni vyumba viwili na moja hiyo ni vyumba vitatu. Nyumba zote ni mpya na nyumba zote zinapangishwa. Nyumba zipo karibia kabisa na barabara ya lami, na hii nyumba vyumba vitatu ndio ambayo tunaingia saizi ndani ili muione kwa ukaribu. Ina vyumba vitatu vya kulala, viwili kati yake vina choo ndani. Ina sebule, ina jiko, ina public toilet, ina tiles, gypsum, madirisha, vioo. Sasa hii ndo sebule, sebule ya hiyo nyumba yenye vyumba vitatu. Sebule. Hiki ni chumba cha kwanza ambacho kina choo ndani. Hiki ni chumba cha kwanza chenye choo ndani. Hiki ni chumba cha kwanza, choo chake ni hiki hapa. Hiki ndiyo choo chake. Hiki ndiyo choo chake. Nyumba ni mpya na ziko tayari kabisa. Hiki ndiyo choo chake. Yes. Tunaenda kwenye korido sasa. Hapa ni jikoni. Jiko ni kubwa kabisa, jiko ni kubwa na linakidhi mahitaji. Tunakwenda kwenye chumba kingine. Hiki ni chumba cha pili. Nilikwambia vyumba viwili kati yake vina choo ndani. Kwa hiyo hiki ni chumba cha pili cha kawaida. Hii ni public toilet. Hii ni public toilet. Hiki ni choo cha familia kwa wale watu ambao hawatoweza kutumia vile vyumba master, vile vyumba vyenye choo ndani, basi hapa anaweza kukidhi haja zake. So hii ndo master yenyewe, hii ndo master kuu. Hii ndo master kuu. Hii ndo master kuu. Yaani hiki ndo chumba kikuu humu ndani ambacho kina choo ndani. Na hiki ndo choo chake. Hiki ndio choo chake. So nyumba inapangishwa 400,000. 400,000 kwa mwezi, malipo miezi 6. Karibuni sana Kigamboni, karibuni sana Kibada. Ni Dalali Bango na leo tuko Kigamboni Kibada. Hapa ndo sebule kama unavyoiona. Luku inajitegemea, unapata maji masaa 24 hapa. Karibuni sana Kigamboni.